You're with your partner or a hot guy. It applies both to both gender.
Eh, eh,
Maybe uko na boyfriend yako hapo, alafu chali ako na six pack amepita.
mm,
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
So the rule is, should you check that person out ama what should you do? Na wewe maybe tuko na wewe babe, then dem ako na madiaba.
ah, mm,
Unajua madiaba, zile madiaba.
mm.
I'm not going to judge your journey. It is your fantasy. Wow!
Yes, sir.
What's up, beautiful people?
Yes, sir.
How you doing?
Mm. Hey.
Hi. Karibuni sana to this new video.
Yes.
If you're new here, karibu, karibu sana.
Mm. Yes.
We have gotten a number of new subscribers.
Karibu sana. Mm.
Karibuni sana.
Mm.
Thank you for choosing this channel to subscribe to.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Yeah.
Welcome to another beautiful, beautiful day with the MajestiQ Family. It's your boy Jai. And
And it's the girl Scarlett.
Aya, tuambie umetuleta hapa kufanya nini?
Leo tumekuja.
Leo ni noma.
Leo ni noma, by the way. It's one of those sit downs that you don't want to skip. You know, you want to watch till the end, this kind of sit downs.
Mm. Mm-hmm.
So today we had, imagine we were just having a conversation at JD of the do's and don'ts in a relationship.
Mm. Mm. Yeah.
So tukafikiria,
Do's and don'ts in a relationship.
it's somewhere, give me a minute.
Ah, yaani umekuja kutusnitch hapa.
So guys, it's actually not really do's and don'ts. I think we'll do that on an akili yangu ilikuwa huko.
Eh, hey.
Do's and don'ts, nilikuwa nafikiria it's the video, but the video that we're going to be doing today is the unspoken rules about dating.
Mm. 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 Unspoken rules about dating.
Yeah, what is unspoken? What are the unspoken rules about dating?
Mm. Mm. Wow. Interesting. I'll let you go first.
No, like I need you to tell people what the unspoken rules. What does that mean?
I don't know. It's self-explanatory, by the way. Mimi ukiniambia tu unwritten rules, mi najua tu ni zile rules zenye ziko in a relationship, but yeah, they're not written down at oh, thou shall not.
Lakini hazijaandikwa. Yeah. They are not like the 10 Commandments.
Si hivyo, but
They are just common knowledge.
yeah, ni kama, yeah, vile umesema common sense, something that you know you're supposed to do or you're meant to do, or things you're not meant to do in a relationship.
Yeah. Yeah. So this video is very important for those of you who are in a relationship, maybe you're dating.
Mm.
Those of you who are single, so that you should know what is expected. Those sana sana, those who are single and they want to date. You know, there are people who are happily single.
Yes.
And I feel like you should also know in case you ever want to get into a relationship.
Mm.
And also those who are married. So this video is important to every person.
Mm. It covers all that.
All that. Yeah. So without multiple, oh my God.
Na wale watu wako na multiple. Kuna wengine bana wamekuwa wakitrend wako na multiple.
Aki umeona hiyo story?
Lakini ni sawa tu.
Should we give our comment on that?
No. Wacha watu waendelee comment. Si tunajua the last, we'll save the best for the last.
Okay, sawa. So I think we'll also talk about me. I feel like I'm triggered.
Yeah, you can talk about it. You can talk about it.
I'm triggered, guys. I'm really triggered about that story.
Mm.
But it's okay. I don't know if I should keep the comments to myself or I should share my opinions.
Toboa.
Anyway, but okay. Wacha basi tuongelele hii ndio itoke kwa akili yangu.
Mm.
Tuongelele hiyo ama tuanze video?
Tuanze video alafu tutamaliza na kuongelelea hiyo.
Okay, sawa. So guys, stick ndio mjue opinion, me opinion yako na opinion yangu.
Tasahau hata video. Okay.
Yeah, we'll air them. So the unspoken rules about dating.
Mm.
Nimeandika some of those that I know, and I know maybe most of them you agree with them or others you won't.
Mm. Yeah.
But it's okay. That's why the video is here. It's up for discussion. You can also comment down below if you agree or if you don't.
Yes.
So the first one is checking out a hot girl. I'd explain further, like maybe you're with your partner or a hot guy.
Really? Really?
It applies both to both gender. Maybe uko na boyfriend yako hapo, alafu chali ako na six pack amepita. So the rule is, should you check that person out ama what should you do? Na we maybe tuko na wewe babe, then dem ako na madiaba. Unajua madiaba, zile madiaba. I thought it was funny, babe. Laugh to my jokes.
See, okay, I'm actually listening.
Allah, simi wanacheka.
Unajua sitaki kucheka alafu ikuwe pia ni part of the unwritten rules hapa hivi.
Okay, so siwezi kugeuzia baby, it's a safe space.
Unigeuzie ati unacheka nini? Okay.
I'm not going to judge your journey. It is your fantasy, just as long as you...
Dem ako na madiaba na amevaa booty shorts apite.
Ooh.
Wow! Okay.
So, what do you think? What's okay? It's like I'll be giving out scenarios and then you tell me how you react to those kind of scenarios. So, dem ako na madiaba kubwa na kawaist kadogo na booty short, amevaa booty short. Tuko na wewe amepita. What would you react to that?
Mimi by the way, I just say wahenga hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa waliponena macho hayana pazia.
Ah, babe, usianze kufanya hivyo. Oh,
Baby, give me a little credit.
Sasa utafanya nini? Utafunga macho ubondwe alafu udedi?
hawezi.
Hawezi. Utaona by the way. Kuangalia ni sawa.
Yeah. Yeah.
Like I always say, kama you watch hizi videos, mimi husema kuangalia ina shida. Cause that is part of God's creation.
Una appreciate God's creation.
Una appreciate God's creation by the way, but it depends. What is the next action?
Aki, kuna kelele leo.
If you continue looking at that specimen, the more you look at it, the more you start nini, unaanza kufantasize.
Yeah. So, what's your advice to people? What's your advice to people?
And then see, you relax, I'm coming there. And the more you fantasize, the more you start thinking of things, and you start driving yourself crazy with images in your head and ideas.
Oh.
So me, my advice would be, look once, achia hapo. Tosheka tu, angalia ile kusema, hapo sawa, wacha ishie hapo. By the way, me have trained myself by the way. Ukipita hapa mbele yako by the way, it's so, yani ni normal.
Sasa hiyo unajua kuna madem, like we're speaking about relationships. Kuna madem hadi kugeuka hivyo nitakugonga ngoto.
Sasa ya nini?
Ni wapa.
Basi fanya hivi, enda uongee na mwenye amepita mbele yangu, mwambie akituona asikuwe anapita. Kama hiyo ndio kitu.
Anyway, personally, I feel like I'm very okay with you checking people out.
You cannot control such nini circumstances. We kama unagonga watu ati really?
'Cause acha niwaambieni by the way, vile amesema macho hayana pazia. Hata mimi nikiona chali hot, nitamwangalia tu niseme,
None of that matters. The only thing that matters is that when we're doing it, I'm thinking about you and you're thinking about me, right?
good looking, na niendelee na maisha yangu.
Na uendelee maisha yako
Yeah. So I feel like sometimes girls we are one-sided. Wewe unaweza angalia lakini ujaribu uone dem, as in chali yako akiangalia dem mwingine, hiyo ni drama.
sana. It doesn't make sense at all. You cannot avoid these things as long as you have sight.
Uko like, yeah. Yeah.
As long as you have the power of vision, unaweza ona. Hauwezi, mimi nakwambia, oh, ati uweke filters, uweke hapo antivirus, ati inafunga tu, ina block immediately tu kitu pop. No, you can't.
So
The fact remains, it is what you do after you see.
So it's okay. Me, I feel like, remember, this is our opinion.
Yeah, it's my opinion.
It's our opinions. In relationships, allow your partner to check out people. It's not bad. Like, check out people.
I don't think it's allowed.
Allow them. Like, don't be there nagging them. Oh, umeona huyo booty shorts, ama wewe unataka nishindange nikikwambia.
Okay.
Unafikiria sionangi ukiona wasichana.
Ukiniambia hivyo kwanza ndio nitaanza kuangalia, ndio nitaona, oh, kumbe participants tuko wengi, tutaangalia si wote.
Mimi, by the way, acha nikwambie kitu. Babe, sometimes I see you check out girls.
That's a lie.
I have ever, kwanza tukienda kwa mall, I've seen you ile ya, lakini mi ulenga, siwezi kuuliza hiyo swali.
That's a lie. That's a lie.
Siwezi kuuliza babe, kwani umeangalia dem Z?
Mi mall mi nilikuwa naangalia either kuna kitu on display, kuna vitu on display, mtu amepita na pizza.
Hapana babe, I know what I'm saying. I know what I'm saying. Wewe umeona nikicheck out chali?
Mimi hapana.
Haujaiona, utakangi kuona vitu kama hizo.
Siwezi taka kuona. Hata siwezi ona, hata but let me tell you. The same way nimesema you have no control. Hata ukimcheck out, mimi haitanisumbua hata kidogo. Ule jamaa haitoshi.
Yeah.
Angekuwa anatosha, we ungekuwa unanicheck out ukiwa na yeye. Yeah.
Yeah. So let's go to the second one. Having friends of the opposite sex.
That's a deal breaker bana. Hiyo ni mbaya.
Would you allow your partner to have friends of the opposite sex?
I think we should move this from the unwritten to the written. Wacha nikwambie ukweli. Hakuna kitu kama having friends from the opposite sex. Huh. Inaitwa man eat man society.
By the way, niliona Crazy Kennar amefanya hiyo ni kama ka anazitangaje?
Ah, kuna kitu kama hiyo. Hizo maparody.
Hizo parody zake.
But it doesn't make sense.
Oh my God. Ako like ati
It is acceptable, but to me, it doesn't make sense.
So having friends of the opposite sex, I feel like personally, I feel like I should be your best friend, and if I'm not, then I'm in the wrong relationship.
Yeah. Yeah.
I want you to be my all. I want you to be my best friend. I want you to be my partner. I want you to be, those kind of things.
Yeah.
So friends, the friends that I get to meet up and talk, I don't have. I only have friends.
Having friends is not bad, yeah.
Yeah, but see at watu niko close now every day.
But uweke boundary.
It's just we have a certain boundary with those friends.
Eka boundary, man.
We just talk about normal, like vitu zina affect country. Unajua, but my close personal stuff, you're the one who knows.
Yes.
Actually, you know me better than everyone around me.
Yeah.
So, yeah.
That's why inaitwa relationship ni ya watu wawili tu. Yeah. Because well, I'll tell you for fact. Every day tunasikianga tu, oh, sijui nani ako na best yake, nani. Alafu inakuwa issue. Kama ingekuwa kitu normal, by the way, trust me, kuna watu wenye, kuna mabloggers wangu wangekuwa wanafanya kazi saa hii. Unajua?
Wangekuwa wapati story.
Wangekuwa wapati stories, but sasa kuna msa kazi yake tu ni story za watu wengine, juu umse amespend time na best yake from a different gender, of which it will lead to other things.
Yeah. Yeah.
Having friends is not bad, lakini kuweka boundaries.
Yeah.
Eka boundary, by the way.
Eka boundaries.
Msikuwe mabeste wa, oh my God, you're so nice. Ah, hiyo no, ni gota. Shikilia hapo hivyo mzito.
Umembreak.
Ni aje life inakupeleka fiti, uko poa.
Lakini mi na feel ni katu ni kuavoid, as in I know there are so many people who are going to disagree on that point, but I feel like huwa ina nini, huwa inasaidia makosa zisi happen.
Chorea mzee. I don't care if they disagree. It's a fact. Yeah. Eka boundary bana.
Yeah, 'cause imagine sasa ati sasa best friend yangu ni Charlie.
Hakuna venye, hakuna, hakuna.
How? Ati sasa tunaenda ati girl talk, naenda na huyo Charlie kumwambia. Huyo Charlie anisikize, huyo Charlie ananitaka chini ya maji.
Tunaenda. Yeah, boy. Mnaenda, ati mnaenda ati tumekozana unakimbia kwa chali mwingine.
Ah, tunatakana.
How? How?
Naenda kumwambia, imagine JD,
How? How? Hakuna kitu kama hiyo ina happen. Let me tell you.
JD ameni
Boundaries, boundaries.
sasa na namfanya hivi boobs.
Sasa unaonesha watu nini? Boundaries, eka boundary.
Yeah.
Msiko na wewe pia, wewe kama ni mwanaume uko hapo hivyo, usikubali mwanamke wako akuwe na best chali mwenye uko close sana.
Utaoshwa mzee.
Utaoshwa, my friend.
Yeah.
Na pia kama ni dem, usikubali chali yako kuwa na dem best sana. Utakuwa wa pili.
Umewapea siri.
That is my opinion, by the way.
Yeah.
Feel free to comment kama unaona naongea nonsense.
Yeah.
Andika hapo kwa comment na uandike pia box yako uone kama sitakuja hapo tuongee story.
Okay, let's drift away from that kidogo.
Okay.
So, who do you think should pursue?
Pursue what?
See a relationship, seme between a man and a woman, who do you think?
The world has changed. The times have changed, by the way.
Yeah.
My friend, any of the two can pursue. The man or the girl can pursue, by the way.
Have you ever been pursued before?
Mimi? Ah, mi ni
Like dem amewahi kuja akakwambia, "Hey, niaje?
si ndio?
Nakutaka."
Ah, mi ni hot sana. Ah.
Sijakuza kawe ni mhot. That's a totally different question.
Ah. Ah, mi ni hot bana.
Like I'm asking, dame, Amewahi kuuliza.
Before you came into the picture, ah. Eh.
Oh, that's the only answer I need.
Ah, hotness, drip hot.
Guys, hot is relative. Hot is relative. You might be handsome in my eyes and unhandsome in other people's eyes.
Ah,
So can I be beautiful in your eyes and other people's I'm not beautiful?
hiyo nimesikia na wewe peke yako.
So guys, handsome, mtu asai kuchocha yeye ni hot. Handsome is relative.
My friend, jichoche, jichoche.
So yeah, where jichoche?
Ukingoja kuchochwa utadedi.
You're your biggest cheerleader. You're your biggest cheerleader.
Yes.
But
Jichoche.
what I meant by that was, sa unaona tunaongea kuhusu hata chenye sijauliza.
Jichoche ndo ufeel kama unajua. But umesema story ya kupursue.
Nimeuliza swali ya kupursue, sijauliza story ya kukua hot.
Na mimi nimesema anyone can pursue. Kama wewe ni dem na uko single na umeona msem hot, si mimi lakini mi mteke.
Yeah.
Umeona pursue. Mimi nakwambia dunia imechange. Sasa kwanza, by the way, wacha nikwambie fact of the matter. Sasa pali economy inakaa, si kila mtu ako poa. So machali wa hot si wote wako sawa. So unaweza pata msee relax.
Machali wa hot wengi wanakuwa wa broke.
Oh my God.
Serious, guys. Most hot men are broke.
Alright.
Yeah.
So mi niko nasema hivi by the way. Pali economy iko by the way, si kila mtu ako fiti.
Yeah.
Unaweza pata msee labda saa hii anaogopa ku approach kwa sababu mazee mfuko haiko fi.
Haiko fiti.
We approach by the way, mwambie ni aje brother, mi naweza kubuyia ngumu, naweza kubuyia soda.
Lakini mi, by the way,
Tukae hapo chini ya mti tuongee, tuone vile tunaweza panga maisha.
I have a contrary opinion to that.
It's okay. It's okay.
Imagine, guys, for ladies watching this, it's okay to nini, it's okay to pursue, but how do you do it?
Ah.
Like, don't be, isikuwe ati wewe ndo uko so desperate you want someone. No, just lead him on. Me, I feel like unaweza mlead on other than nikuje nikwambie I want you.
What is the problem with saying that?
The problem is, in case you guys get into a relationship and that guy alikukubali juu ya convenience, you'll be on a losing end. Wewe ndio utakuwa unamtafuta, wewe ndio utakuwa una initiate karibu kila kitu, because it's hey, I mean, it's crazy, babe. Because imagine dem haum like hata si wewe unaweza sema si hot vile unapenda madem wako wakiwa hot. Amekuja amekukatia, but wewe umeona, ah, huyu dem by the way ni convenient, ukubali.
Ehe.
Of course, as men, me I know most men, kwanza kama ni dem ameku approach and you're not into that relationship, imagine uta waste your dem sana.
Approach.
I feel like wacha tu machali wapursue, 'cause mimi personally, call me a conservative, call me a conservative, but call me a conservative, but I feel like men were created to hunt.
Mchali nimejaribu kuwatetea huyo ameharibu. But I think yeah, true. That is the fact of nature.
But what happens ukinyang'anya msee hiyo nini, hunting nini yake?
But things zimechange. No, vitu zimechange. Sahi pali boychild amefika ama amefikishwa.
Yeah.
I think that's the warrior element ama the hunter element in them is so, si wote watu wanaweza hunt tu ati unajua na hiyo confidence.
Yeah.
Sahi watu wana, hey, uko calculated na ujui, cause let me tell you for a fact, utaenda kuhunt uambiwe, "Oh my God, thank you for coming, lakini we'll call you, just go, don't converse, don't do anything, wenda tu chill."
Guys, yeah.
Unaona, hiyo ni interview imeshaanguka na already unajua kuna wase wana hunt huko hivyo na vitu kama pesa, gari, nini, nyumba, unaona? So let me tell you, ukiona huyu msee naona I'm like, we approach tu, usiogope, shoot your shot.
Shoot your shot
Huyu jamaa labda you might, cause wewe unataka.
and be ready for the consequences. Yeah. It's a 50-50 chance. But that I feel like that's our opinion.
Yeah, that is a
It's a 50-50 chance if you decide to pursue as a lady.
yes,
Be sure, like be prepared for the 50-50 chance it might work out or it might not.
yeah, or it might not, yeah.
So ukishajua hivyo, I feel like if you said that itakuwa sawa.
The same way pia men, Pia men tunakuanga hivyo by the way. Tunajuanga ni mi nitashoot shot hapa hivi, ikikataa imekataa, ikiitikia mambo kama hayo.
Ikikataa, kaende kaende. Yeah.
It's 50-50 by the way. So ukikaa nayo
But I have a secret for the ladies watching today. My mom, if you're watching this, I love you so much. My mom nikidate, hiyo time ya before hata tupatane, like when people were like, I had suitors, my mom always told me, make sure that whichever relationship utaingia, wacha huyo chali akupende zaidi, like wacha akuoneshe, like usikue wewe ndio unamtafuta sana. Ukimtafuta sana itakuwa wewe ndio, semaje, utakuwa unakaa desperate. But when the guy loves you so much, the relationship chances are high it will work out.
Oh.
Because hata alikuwa ananipea story yeye na my dad saying she never thought ataolewa na my dad.
Mm. Mm. Mm.
But my dad was really pursuing her.
Yeah.
Like alikuwa anampenda vitu kaa hizo. So my mom, when she decided to give it a try, she was like, it's 35 years later.
It's true. Mm. Mm. Mm.
But ukiolewa na chali mwenye wewe ndio unapenda sana, I feel like sometimes it can be a little bit, I don't know.
Mm.
We mesha, ona ni nani anatafuta mwingine sana sana sana, ndio utajua.
Mm. Unajua.
But that's a secret. Like it's like a secret of how I learned.
Yeah.
Like if you get a man who loves you, the relationship chances are 70 90% ita work.
Mm. Mm.
By the way, unlike wewe ndio unapenda huyo chali, wewe ndio unamharakisha, wewe ndio unamkimbiza, itakuwa so it's a 50-50 chance hapo. But kama ni chali anakupenda zaidi, it will be a 90% chance ita work out vizuri.
Mm. Mm. Wow.
It's true. My mom is just awesome in relationships.
Hiyo ni kali by the way. I also agree with that by the way.
Yeah.
It actually makes sense because if you make the hunt interesting, I'd want to eat the meat.
Yeah. Yeah. Sana unashinda tu kipasu na mi nahepa.
So,
Uko like ako aki ako ka antelope.
yeah,
Nitakashika tu. Unapata more motisha ya kunitafuta.
true.
Other than unaenda kuhunt, niko hapo tu nimeweka haga.
Inajileta umeenda umenoa kisu, umenoa your bows and arrows, alafu unaipata kwa nyumba yako unaona like, hey, ni nini?
Wewe unafanya nini hapa?
Fanya hivi ishia. Ishia, ishia, niko na wageni wanakaa.
Very true, very, very true.
But it's yeah, that hiyo hata mimi nimekubali by the way.
Yeah, so my mom was very right on that.
Yeah.
Like, yeah, wacha chali, marry that guy who loves you more.
Make the hunt interesting. Even if the
Imagine, whether you like it or not, it will work out better than if you marry someone you love more. Wewe ndio utashindanga, uko wapi? Guy, umekwama Thika Road. Na utakuwa that person.
Oh my.
Please don't be that person. Kama kwanza uko na chance ya, unajua sana sana, you know our audience, most of them are 18 to 24.
Yeah.
Like the biggest percentage. So our watu, most of them, they're either getting into relationships ama they are looking for nini.
Yeah.
Unajua? So it's good to tell them.
Yeah, it's good by the way.
Yeah.
Hata mimi by the way nimeisikia, so I actually accept what you're saying. I concur. Hiyo by the way ni wisdom nuggets ingine hapo imeangushwa seriously.
Ah, good.
So machali mkae rada.
Yeah. Yeah. Na ni kweli babe, like hata wewe of course umeikuwa kwa relationship zenye dem anakutafuta like hadi uko sasa huyu tuna date lakini
She's too naggy. Kwani hako sure?
nasikia tu kumwacha kwa sababu yeye tu ndo ananitafuta the whole time, anipei space, unajua?
Ni ukweli by the way.
It's very true. But for unaona ule dem mwenye hata akutafuti, huyo ndio unataka.
Hiyo ndo unashangaa na huku kwani
Uko like na kaka mtu kwani? But it's like story of our life.
tani dishi fair.
Vile tulianza kudate, unaweza kumbuka like sikuwahi hata kucall.
Yeah.
Ilikuwanga ever. Wewe ndio ulikuwa uko na umeninyamazia.
Nakutafuta like, we kwa wapi niko na form?
Uko aje, uko wapi? Ananifuata mbio. But it's because my mom told me usikue ati wewe ndio hunter. Hapana, wewe ngoja ukuje utafutwe. Wewe mwenye ako na bidii ya kukutafuta, because others unajua some people, acha nikwambie also, some people unaweza kuwa nimesahau kitu nataka kusema. Anyway, some people unaweza acha kuwatafuta like u step back, now a step back, then that relationship would not have worked in the first place.
Yeah, true.
Juu ningekosa kukucall na we pia ukose kunicall, inge work, hii story ingeishia hapo.
Hiyo story inaishi hapo.
So that's how you know also the real ones.
Na mna conclude.
Yeah. So yes.
So in conclusion, if you're an antelope or if you're the leopard, antelope usiogope kuonesha weka.
Tunini?
Tuweze kuonesha kaduda hapo hivyo ndio antelope ione. Alafu pia usisimame hapo, toka mbio, toka mbio.
Hepa, fanya hivi chichu mbio.
Unajua vile lioness waga, achana na lioness, leopard waga tu zina creepy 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 creepy.
Leopard zinakuja pole pole, ikiona kaasi hivi na wewe unaenda mbio hii kitu.
Why are you running? Why are you running?
Na wewe antelope toka mbio.
Yeah, but I think hiyo ni kali, hiyo ni kali by the way. Antelope toka mbio man. Usisimame, ukisimama nitakudishi na story ishia hapo.
Yeah. Aki udishi na on to the next one.
On to the next one.
But imagine ka unashinda ukihepa, msee ako like saa ako kamtu kameenda wapi?
Ukihepanga tu. Hata ile zone kushika hata sitataka kufukuza mtu mwingine. Hiyo stress, sitaki. Hey.
Ukimbiza hivi yote.
Umekimbiza hizo miaka zote.
Ah, kuna.
Yeah, so that's a thing.
Yeah, hiyo ni kali.
Aya, so roles in the relationship, financial wise. Who should pay for the first date?
Mwenye ako na do. Nakwambia vitu zimechange. Mwenye ako na pesa alipe.
Ya, vitu zimechange, ni kweli. Sasa imefika point mmeshapatana, mmeanza.
Let me tell you, mnaweza enda date, mnaweza enda kwa date alafu mtu akuje na kelele yake aitishe kitu hata wewe huwezi afford. Mtu tu.
Si unamwambia babe.
Eh, exactly. So mwenye ako nalipa, mwenye ako na pesa alipe.
Mimi again, in my opinion, I feel like the guy should pay.
Ah, hakuna kitu wanaume msihandwe sana, msihandwe sana.
Mimi acha nikwambie, personally, if I have never by the wacha nikwambie.
If I can afford to do it, I will do it. If I can't, kwisha.
It's the first date, guys. First impression matters. Personally, I've never been to a date that I had to pay, my first date.
It's okay.
But if I had to, I'd question that relationship. I'd be like, I huyu kijana hayuko serious. He knew we were going for a date na haezi nini lipa.
Vitu happen.
You see, asikiza babe. Usichoche watu na ulilipa our first date. Guys, this is my point, and correct me if I'm wrong. Huko kwa comment section. Remember, these are our opinions. So if I feel like it's our first date, this guy knows niko na thao mbele nyuma. So as the guy, first initiate the restaurant that unajua hata akiitisha nini 500 haitaisha.
Bedsitter.
Unajua? Like have a plan as a man. Usikuwe ati ule mtu ako na pesa alipe. No. If it's the man who if my opinion is if the man has asked you out and then you go there and then akwambia nimesahau wallet yangu, unaweza lipa, I'm not coming to see you on the second date.
There's a reason why I'm saying that. But endelea, endelea. Yes. Yes.
Excuse me. Excuse me.
Ni sawa.
But if the guy takes you kwa chapodondo akwambia, hey, unajua babe, just nikwambie ukweli, hapa ndio naweza afford, na akupeleke chapo madondo na mkule na alipe, I'm going on a second date with that guy.
Okay.
Yeah. So mtu ajikune penye anaweza fikia.
You have actually answered it so well.
Guys.
Hata kile nilikuwa nataka kusema, I want to borrow it from that.
Imepotea.
I want to borrow because I'm not lawyering up.
Imagine lawyering up on lawyering me lawyering up on a lawyer.
I'm not lawyering. It's okay. Ndio nakwambia, wacha nikwambie. Yes, mnaweza panga. Unaona kitu tumesema, first impression matters.
Matters a lot.
Date ya kwanza nikupeleke kwa Chapodondo. Alafu hiyo ndio first impression yangu, umesema imematter a lot na niko na hiyo 200, najua huwezi maliza 200 Chapodondo 200.
Yeah. Yeah.
Alafu ukatai kurudi, nani amekosa?
Kurudi nini?
Hiyo first impression nani amekosa? Ni mimi ama ni wewe?
Kurudi as in?
As in nikuite hiyo date ya kwanza, si nimekupeleka pale naweza afford.
Umenipeleka chapo madondo na ni sawa.
Pale naweza afford.
Yeah.
Na umekula umeshiba, kwanza umeshiba mpaka umeweka miguu juu ya meza.
Yeah.
Na uishie.
Yeah.
Lakini kwa sababu umepeleka place ya chapo madondo, useme hiyo first impression ni mbaya, si ndio?
Hapana, see, that's the point. That's the point, babe. Like,
First impression umesema it matters.
it matters, yeah.
Chapo madondo
Huyu mtu alikupeleka chapo madondo lakini alilipa kila kitu. Na hadi akakupea pesa ya boda. 'Cause ange afford.
juu alijua huwezi tembea after kukula hivyo.
Ebu ona mwingine anataka akupeleke KFC na anajua kabisa kabisa kwa akili yake ako na 200.
Unakula tumbukiza.
Mfike hapo mwanze kupeana zile looks za una imagine how awkward it is.
Si ulikuwa unataka impression?
Mnapewa bill.
Si ulitaka impression?
Impression si ati pesa wise. Impression ni kama unajiweza.
Si ulitaka kupelekwa place fancy?
You're not getting my point.
I'm getting your point, but I'm asking.
Mimi sitaki kupelekwa place fancy. Mi nataka first date, lipa, wewe lipa.
Unataka kukula tu.
Hata kama ni chapo madondo, hata kama ni Kempinski, wherever our first date will be, please be in a position to pay it.
Unataka kukule.
Because if you make me pay, I'll question that relationship.
Okay.
It's only our first date.
Sawa.
Unajua?
Tumeenda, tumefika.
Guys.
Tumejipanga, nilikuwa na hiyo pesa ya chapo madondo, si ndio? Na tumeingia. Sisi tumetoa impression hata si chakula, impression ni uwezo wa kulipa. Haya, tumefika, alafu bahati mbaya pesa imeanguka ama imepotea. Nikakuomba tu please, please.
First date.
Kwa leo, kwa leo please, kwa leo understand.
I'm not coming on the second date. You know why? Uko tu
Hata kama nilikuonesha ndio hii, unajua unaifanya inakaa ni kama
na mashida. Uko na mashida. First date 200 yenye uko nayo peke yake imepotea.
unaifanya ikae.
Ala.
Allah, Allah.
Ni kama unataka nikuwe nikikwambia ndo twende date, ndo hii pesa ndo hii tunaenda hivi. Naenda kama nimeshikilia.
Ah, babe, I make sense.
Mimi nimejiambia yes, it's true. If I take you on a date, nitakuwa nimeplan, nitakuwa nimejiambia okay,
Yeah. Kwani ulikuwa tu na hiyo 200 honestly?
kwa vitu zimebadilika siku hizi tuko kwa nyumba bana. Unafikiria tutatoa wapi unga na tunafungiwa kwa barabara 24 hours?
Sikia babe, sikia babe. Imeanguka aje niko maybe iko kwa M-Pesa, si ni cashless?
Si lazima. Okay, haya ni cashless. Alafu maybe ulikuwa umekopa.
Eh, tuseme simu iliibiwa, hiyo naweza elewa.
Simu imeibiwa, but simu haijaibiwa.
Eh, tuko na wewe hapa, simu imeibiwa.
Ha.
By the way, unaoniambia by the way do yangu ilikuwa kwa phone. Na nimeona ikiibiwa, that one I'll consider.
Na kama ulikuwa umebet.
Sasa unaona. Kumbuka ule msee wa kubet.
Maze unabet unasema niko na so, lakini kibet hii game by the way zapata thao.
Kai. Itakuwa na so na thao.
Udem atakula chapo mpaka ati. Chapo tumbukiza.
Una bet tukiwa na wewe.
Hapo tu chini ya maji tu.
Sasa si unaona mimi siwezi again, this is guys why it's very important, because now again already huyo ni mimi, that's a red flag, because huyo ni mtu anapenda kubet.
Itisha. Yeah, but I understand what you're saying by the way, coming out from the unwritten laws of nature.
Yeah.
Definitely the first date ni chali ataku invite because I'm trying to impress you.
Yeah. Pursue me, yeah.
It's true.
Yeah.
But beba pesa yako.
Una imagine mwana beba pesa yako, by the way, it's true.
Beba pesa yako.
But imagine mwanasiasa anataka kuingia kwa nini? Kwa kiti. Lakini akikuja baada awapee wananchi kakitu kadogo, anawaitisha, anawaambia nipeni 200, nipeni 200. Uko like sasa kama tunakupesa hii?
Is this the world we are living in? Lazima nipee kitu ndo nimuingize kwa kiti. Si anauza sera.
Hapana. Si ndio nasema
Auze sera yake, mi usinipee hiyo 200, we fanya hivi. We kama ni politician unataka campaign, nioneshe track record yako na unioneshe kenye umeshaifanya, hata kama ni kwa nyumba yako peke yake.
mi nipe juu najua utaiba tu bado.
Kwa nyumba yako niambie, by the way, you know what, hapa tulikuwa na shida ya plumbing, nilichukua 5 years nikatengeneza hiyo plumbing system, sasa hii plumbing iko sawa.
Anyway,
Usikuje kuni, wacha nikwambie, huyu mse, I want to digress just a moment.
we digress. We digress from the story.
Huu politician anakuja anakupatia pesa.
Me, I don't like politics.
Trust me, agenda yake si wewe. I'm done.
Thank you. So, me, I'm anti-politics kabisa because I know how crazy it gets.
Politician, okay, that's another story. But okay, first impression, good thing about it. First date, definitely chali atajitolea.
Yeah, first date.
But vitu zikiumana, usisikie aibu ku come through.
Oh, yeah. So this is my point. This is my point.
Usisikie, unajua unaweza. Wow.
Wow. Baba, umejua kufungua, amerefuka, amejua kufungua hiyo chini.
Mlango.
Yay!
Hata mimi niko shy.
Yay! Baba, umejua kufungua mlango.
Umefungua mlango?
Wow. Guy amegrow up huyu. We. Anyway, guys, so
Sasa oi.
as I was saying, first date yes umelipa. The guy has paid if he's the one. Kwanza sana sana, as I've said first, I feel like the guy who should pursue. Ndio maana ndio akipursue akuinvite for a date, he should pay. But when you guys start dating and now it's not, now you're dating, it's not the first date anymore. Mmeendelea tu na maisha zenyu. I feel like from that time you should be bringing something to the table, both of you. Umeelewa? Like,
I agree to disagree or I disagree to, no, I agree. Wacha tu agree. Wacha eh.
yeah. So girls don't be like ati I have a boyfriend, I can't pay for nothing. Like it's good for some time to treat him vitu kaa hizo. So finances, and that's the truth of life.
Nunua maji. Nunua maji nione pia uko na kitu bana.
'Cause unaona hata ukikuja kwa marriage itakuanga some point itabidi you help each other out.
Hey.
Sometimes maybe he's doing well, I'm not doing well. Sometimes I'm doing very well, maybe he's not doing well. We need to
Yeah. Support each other.
support each other in every tide.
Mm.
Yeah. Ya mwisho ni words can make or break.
Mm.
I'm very big on words because I believe in the power of tongue.
Mm.
And nimepatana na couples that wakikosana they fight and wanatukanana vile hujaiona.
Mm.
And I feel like it takes a bit of time for them to recover from that.
Mm.
So personally, my rule is Please be respectful in your words, in your, it's again, by the way, ni vile nimegrow, like home kwetu hata kutusiana kwenda huko ungewekwa wo, ungewekwa wo.
Mm. Ah. Mm.
So I'm not very loose with my mouth.
Mm.
I try as much as possible not to say anything when I'm mad or just to have a specific nini chenye nataka kusema other than ni tukiargue na kutukana.
Yeah. Mm. Mm.
Wajua hiyo itasaidia.
Yeah.
So be very respectful in your relationships if you want them to work.
I actually wanted to say that, by the way. Your point here, words make or break.
Yeah.
If I respect you, I will not call you names.
Yeah, you can't.
Yeah. Hata nikikasirika aje.
You can't. Awezi.
But if you lack respect for each other, trust you me, utaitwa vitu zingine mpaka ushangae.
Yeah. Yeah.
Magoti ya nyoka, shingo ya punda, mpaka unashangaa eh.
Yeah. And there are people who are very loose with their tongue.
Ah, yeah.
They are very like, anaweza kwambia kitu hadi ushangae, Mungu wangu, hiyo imetoka kwa hiyo mdomo.
Mm. Mm. Hiyo ni nini? Ah.
Mamako anajua unaongeanga hivyo. Like, yeah, but I feel like coming from his background, your family, how they talk to each other and also how they relate, there's a lot of
Mm. Mtu sweat ya panya. Ah. Mm. Mm. Yeah, by the
respect to a point that hata unakumbuka vile nani alikaa mingi home, sijui kata mention anyway, kuna there's a cousin of yours alikuja home, so alikuwa ananisaidia ile time nilipata mtoi.
Mm. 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 Oh,
Alikuja akasema, wa huku kila mtu akitaka kitu ako, "Please, can you pass the sugar, pass the," unajua, lakini kwao ni we nipatilishie.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Like alikuwa so shocked about the culture ya kwao hadi alikuwa, wow, unajua ni nani?
Waya ng'ombe hii. Mpaka unafikiria Oh. Eh, najua nimekumbuka.
So alikuja alikuwa so shocked, akaniambia, "Scarlett, huku mnaongeanga hivyo?" Niko like, "Eh, kwani nyinyi mnaongeanga aje kwenyu?"
Mm. Mm. Wewe dogi nipe sijui nini.
Ako like, "We
Mm.
umbwa hii nini," unajua, like that kind of talking.
Mm. Yeah, they are very loose mpaka it's so disrespectful hata ufeel.
Yeah. And this will be very important kwanza when you get, acha tu hata hii nini, because you can't say it's because you guys are bougie, hapana.
Mm. Mm.
It's just because you guys are respectful, because kuna watu bougie wenye wanakuwa, "Fuck you, ne, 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 you bitch," unajua.
Yeah. Mm. Mm.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Mm.
And trust you me guys, if you're in a relationship that you're seeing the future of, you really want to see, you really want to talk a certain way, because first of all, when you get a child, you can't say certain things, unajua, 'cause mtu yeye anaenda shule ataanza kutusi mwalimu hivyo, alafu utashindanga tu.
Hizi ya kula baba. Mm. Mm. Yeah. Ataita mwalimu, wewe umbwa hii shika homework.
So guys, I feel like words, that's the final bit of this video.
Mm. Yeah.
Words can make or break your relationship. Be very, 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 very careful with what you tell your partner.
Mm.
So kama ni, and always be like, hiyo niliona juzi, because I read, guys, I read a lot.
Yeah.
So ilikuwa about how you unaambianga partner wako good job.
Mm.
Like those are the words that you should be like telling your partner.
Oh. Mm. Mm. Yeah.
Like if I cook nicely, you tell me, "Hey babe, leo umepika poa."
Yeah.
They make you complimenting each other.
Complimenting. Compliment each other.
If you do something great, I'm like, "Babe, wow, good job."
Mm.
Like there's a day I overslept, nikapata JD ameosha hadi vyombo.
Mm.
I was so impressed. I was like, "Wow, babe, thank you.
Mm.
You know I needed the rest.
Mm.
Thank you." You see, those are the kind of things that make the relationship. Those are like the unspoken rules.
Mm.
No one will ever tell you, don't speak a certain way. Hakuna. Ni wewe ujijulie tu.
True.
Yeah, so I feel like today's video has been huku, pale, hapo, but I hope that the message is home.
Magic.
The message imefika home. And tell us guys, if you want us to cover more relationship topics, you can even leave your question either on the comment section or on our DMs, and we'll be very sure to answer those questions.
It has to. It better. It better. Yeah. Yeah.
We want to start a segment whereby we answer your relationship questions.
Mm. Mm.
Not that we are perfect, but the little that we know we can share as we move along the way.
We just share what we know. Mm.
Yeah, so I feel good. I love sit downs.
Yeah.
I know you guys don't love sit downs, but I love sit downs.
Anyway, thank you guys for watching. Remember, reach us on our social media handles, Facebook, Instagram, TikTok, majestiq_family.
Yeah. Oh, babe, should we tell them about the new nini?
What?
Sorry for that. Should we tell them about the new timetable?
Yeah, you can tell them about the new timetable. We tried doing the uploading video every day.
Yeah, it took a toll on us.
It is not a joke. Hey, 'cause
It's a lot of work.
The beauty about YouTube, by the way, you don't just sit down. You sit down and then you get to edit and then you get to post.
Yeah.
So it takes time.
Yeah.
So at some point, it became overwhelming.
Yeah.
So we decided to structure our work.
Very. Yeah. Yeah.
So we'll be doing videos every Monday, Wednesday, and Friday.
Yeah. 3 videos every week.
3 videos every week, at least, so that at least I can have time to rest, and also have time to create more content.
Yeah. Yeah, you can have time to create more content. Yeah.
Because it reached a point I felt like the quality was not good enough, because we were trying to do so many things at once, which is not healthy.
We were drained. Yeah. At the same time. Yeah, it's not. It's not. And we don't want to develop a toxic relationship with YouTube.
Yeah. Working, yeah.
Yeah. We or with our work. So we'll be doing Monday, as he has said, Monday, Wednesday, Friday at 2 p.m.
Yeah. Wednesday and Friday. Yeah. Yes.
Every Monday, Wednesday, Friday, be sure you'll see a video at 2 p.m. If you don't hold us accountable, then on weekends, if the week has been good, you'll be getting a bonus video.
Yeah. You can do a bonus video on Saturdays.
If the week has not been very good, then you won't receive that bonus video. But 3 videos, at least 3 videos every week at 2 p.m.
At least. Yes.
That's why we were introducing the segment about relationships, because we want to be doing that as a talk show. Yeah.
Okay.
So guys, if you have any questions about your relationship, where you are, let's have these talks.
Yeah.
We'll talk about them in our next segment video, or I don't know what I've said there, but yeah, we'll talk about them in the next video.
Yeah.
Yeah.
So thank you guys from the MajestiQ family.
Bye.